Jinsi ya kuedit picha. Hii video ambayo ipo hapo kwa juu ni video ambayo nimeiedit, na hii hapa ambayo unaiangalia ipo kwa chini ni jinsi ambavyo niliedit hiyo video ambayo ipo hapo juu. Umeona? Kabla yote utaingia Play Store kwenye simu yako, utadownload app moja inaitwa FaceApp, umeona, au Face App. Umeona, ukiingia tu Play Store ukiandika Face App itakuja, utaidownload. Umeona, kisha ingia kwenye simu yako utaifungua. Umeona, haitumiki bila kuwasha data, pia uwe na MB ndipo utakapoitumia vizuri. Umeona, mimi nisha download FaceApp, nitakwenda kufungua data. Umeona, hiyo hapo huwezi kuifungua kama huna data, yani hujafungua data. Ukifungua data pia huna MB huwezi kuitumia. Umeona, nitakwenda kuiangalia kwenye simu yangu, ndio hii hapa. Unaweza kuiona hii hapa FaceApp, nitaifungua kama hivi. Umeona, kwa nirudi nyuma kidogo ili twende sawa. Kisha ifungua bwana, itakaa kama hivi. Utaenda sasa kuchagua picha ambayo unataka uitengeneze. Kama mimi nitachagua hii hapa. Hii hapa wapo wawili. Umeona? Hapo sasa mfano wewe unataka uedit wote wawili. Umeona? Haiwezi kuedit wote wawili. Itabidi uchague mmoja. Ukiangalia kuna vijibox kila mmoja kwenye paji la uso wake. Umeona? Utachagua huyo hapa. Ukitaka kutengeneza wote itakubidi sasa uanze mmoja mmoja, ni haiwezi ikaditi wote kwa pamoja. Itakubidi uanze mmoja mmoja. Ukishamaliza kuedit mmoja una save, baadaye unaitafuta sasa. Baada ya kusave unafuata yule mwingine ambaye hukumuedit. Mimi nitachagua huyo hapa. Itakaa kama hivi. Umeona? Shaka kama hivi, unaweza kuangalia hapa chini kuna vitu vyote ambavyo unaweza ukavitumia. Umeona sana. Unaona? Utaibonyeza yangi, ukibonyeza utasubiri na load kidogo. Umeona ni ina search inazunguka kwanza ndo inakubali kitu ulichokibonyeza. Kama mimi nimebonyeza hii hapa yangi, kama unaiona tayari. Umeona? Ukibonyeza huu ndo uhalisia, ikiachia nadhani unaona. Hii nimeedit. Hii hapa ndo uhalisia. Nikiachia hivi jinsi nilivyo edit. Utabonyeza hii. Umeona? Itakaa hivi. Umeona? Kama hivyo. Hii hapa wengi wamekuwa kusema kwamba inakuonyesha jinsi ambavyo utakuja kuwa kisha kuwa mzee. Wengi wamekuwa wakisema hivyo wakishaona hivi. Umeona? Kama hivyo yani. Umeona? Yes, kama hivi. Umeona? Huu ndo uhalisia. Hapo nimeedit ndevu. Pia unaweza kuedit nywele zako. Kama hivi. Hizi hapa ndo za uhalisia, hizi zimeeditiwa, hizi uhalisia, hizi zimeeditiwa. Umeona?
Unavyotaka. Unaona kama hivi. Unaona kama hivyo. Unaona. Kutoka hapo unaweza ukaweka rangi. Unaona, unaweza ukaweka rangi. Unaona, unaweza ukaweka. Unaona mionzi yote unaweza ukachagua ukaweka ambayo umependeza nayo, ndio unaweza ukaweka. Unaona, ni kuonyesha tu. Kule unapenda tattoo, unaweza ukajiwekea tattoo yoyote ile unaitaka wewe kujiwekea. Unaona, yoyote ile tu hapa unaweza ukaweka wewe tu. Naingia upande wa frame. Unaona background unaweza kama hii hapo. Unaona yote ile tu hapo ukichagua inakaa yote ile hapa wewe tu. Unaona, ndio nasema weka hii hapa. Yote ile ukichagua inafanya nini? Inakaa. Unaona, unaona, unaweza kuchagua yoyote ile ambayo unaitaka wewe. Zote hizi zinakaa zote hizi. Unaona, zote vile unataka wewe unaweza ukaweka. Hii hapa inataka uvumilivu. Unapoibonyeza inakawia kwanza, kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu kidogo, unasubiri kidogo. Yani ukishachagua jinsi ambavyo picha yako unataka ibadilike, utasubiri kidogo jinsi inavyokuwa inatafuta, maana ipo kwenye yani kama mzunguko hivi. Umeona, nadhani unaona kama hivyo. Umeona chukua nataka. Unaona, unaona unataka kusave sasa, tunaenda kwamba unataka kufanya nini kusave. Angalia hapo juu ya screen kuna kama Bluetooth aina ya kurusha, na pembeni kuna kama alama mshale vimeelekeza chini. Ukibonyeza hiyo hapo ndo inakwenda kufanyaje? Inakwenda kusave. Umeona ile picha yako ulomaliza, yani ina save kwenye simu yako, itakaa kwenye simu yako. Umeona itazunguka, itaload kama hivi. Hapo utakuwa umesave tayari. Umeona.
Kama hivyo. Mwingine utakuwa unajiuliza kwamba je, mwanamke ndio awezaje kumedit mwanamke, umeona? Yaani unapoingia upande wa picha, yani ile ndo unaanza sasa, inakuonyesha kwamba weka picha. Utaweka picha ya mwanamke ambaye unataka kumedit. Ukishaweka picha ya mwanamke yenyewe hapa itakusendia wanawake tu. Yaani utaona hii picha ya babu au nini nini, hizi sura za kiume hizi huwezi kuziona, utaona ni wanawake tu. Kwa utamuedit jinsi unavyotaka wewe, umeona? Yaani wewe tu, yani safi. Okay, basi usisahau kusubscribe, like na kushare ili mambo yawe sinajua tena. Naitwa Maliti Ayo. Asante.
Mama, mama yangu, mama, mwanangu kuu au yaone ya dunia yanatisha mwana. Kweli leo nimekuwa nayaona sio magorofa, yeah. Mwanadamu wamekuwa kama wanyama, inaumiza sana. Mwanangu ogopa cha watu, uishi vizuri na watu. Mama, nani kama mama? Yeah. Mama, kwa tabu uliishi mama, yeah. Usiku nikilia hukulala, hata kula nikilia ulitusa, tena ulikesha mama. Zawadi gani nikuletee, zawadi gani mimi nikupe, ilingane na uthamani wako. Zawadi gani nikuletee mama? Yeah. Mama ni wewe mama, mama ni wewe, ni wewe, ni wewe mama, mama, ni wewe, ni wewe mama, ni wewe mama, ni wewe mama, mama, ni wewe mama. Yeah. Hata niliporudishwa shuleni kisa hela ya mchango mama, wewe ulikopa huku na kule mama. Nani kama mama, nani mama, yeah. Asante mama,